Bibi Titi. Karibu katika The Flashback ambapo tena kujifunza mambo mengi zaidi hasa kuhusiana na story ya Bibi Titi. Yamkini kwamba umekuwa ukisikia tu watu wakitaja kuhusiana na Bibi Titi, lakini yamkini hujui jina hilo linamaanisha nini. Sasa leo katika The Flashback nimekuletea story hii ya Bibi Titi. Bibi Titi Mohamed alizaliwa mwaka 1926 katikati mwa jiji la Dar es Salaam kwenye familia ya Kiislamu. Kama wenzake wengi wakati huo, hakupata elimu rasmi, lakini alijifunza mengi kutoka kwa wazazi wake na familia yake kwa ujumla. Katika miaka ya mwaka 1950 alikuwa ni miongoni mwa wale waliopigania uhuru wa Tanganyika kutoka ukoloni wa Uingereza, ikiwa ni pamoja na Mwalimu Julius Nyerere. Chini ya mwamvuli wa chama cha Tanganyika African National Union, alikuwa mmoja wa wanawake wa kwanza mzalendo kushika nafasi za ubunge na uwaziri nchini Tanzania. Pia alikuwa kati ya wanawake wa kwanza kujiunga na harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Mwaka 1969 Bibi Titi alikamatwa na mwaka uliofuata alifikishwa mahakamani kwa kosa la kula njama ya kutaka kupindua serikali. Katika kesi hiyo, Bibi Titi alikuwa ni mwanamke pekee katika washtakiwa 7. Baada ya kesi hiyo kusikilizwa, alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha. Hata hivyo, mwaka 1972 alisamehewa na Rais Julius Nyerere. Mume wake alimtelekeza wakati wa kesi, ushirika wake wa kisiasa ukanyang'anywa na marafiki zake wengi wakamlaani. Mnamo mwaka 1991 Bibi Titi ameonekana kwenye maandishi ya chama tawala kama shujaa wa kike aliyepigania uhuru. Bibi Titi alifariki dunia Johannesburg ambapo alikuwa akitibiwa. Wanakumbuka kama mama wa taifa. Moja kati ya mabarabara makubwa jijini Dar es Salaam imepewa jina la Bibi Titi kwa heshima ya mafanikio makubwa aliyoyafanya wakati wa mbio za kupambania uhuru. Bibi Titi, shujaa wa kike aliyepigania uhuru.